Anaitwa Thomas, Bwana Tom.
Mhm.
Ila na wenyewe kina Tom
Mm. Bwana Tomo anakaa mwenyewe analelewa mtoto alafu baadaye anajisogeza sogeza.
eti anarudi.
Unajisogeza nini? Mtu anakulelea mtoto wako. Kwa nini hivi Thomas alishindwa kukaa kimya? Yaani alishindwa kumwacha Tessa akaendelea na maisha yake na Michael bila yeye kuinterfere uhusiano wako. Kama umeona umeachwa kwa sababu una ankara, kamtafute maskini mwenzio.
Nikwambie
Kwa nini usubiri mwanamke wako alelewe na mwanaume mwingine? Afu wewe ujipachike.
Aziza, iko hivi, wakulaumiwa hapa sio Bwana Thomas, wakulaumiwa ni Tessa.
Mm. Ni nani?
Tessa ndio ambaye amepuyanga. Mwanaume alishakukataa na ujauzito, akakwambia mimba sio yangu, ilitakiwa afunge vioo.
Mhm. Mhm. Afunge virago.
Yeye kwa nini ameruhusu afunge vioo, ambloku kabisa? Yeye kwa nini ameruhusu?
Unajua Elisa, wewe ni mama, utakuwa unaelewa. Kuna hizi moments fulani hivi subiri kwanza, kuna hizi moments, naomba unisikilize nachotaka kusema.
Hapana. Kuna muda.
Kuna hizi moments fulani, namaanisha moments kwamba
Hamna moment hapo.
kuwa mimi nimezaa na mwanaume, alafu mwanaume wangu anajua yule ni mtoto wake, alafu kuna mwanaume nje ambaye mimi najua dhahir shahir kwamba yule ndo mtoto wake. Kuna namna huwa inatukula.
Naomba nikwambie, na ndo maana tukiendekeza hivyo wanawake, huyu bwana Bi Tessa huyu atamkosa Michael, atamkosa Thomas.
Mhm. Mhm. Mm.
Thomas amerudi kwa nia ya kumharibia, hana nia ya dhati, kwa sababu hapana.
Kaja kuchukua damu yake. Kwa nini damu yake aendelee kulelewa na mwanaume mwingine na yeye yu hai?
Wangapi Aziza wanakwama hela? Nisikilize, wangapi anakwama hela, lakini anamwambia kabisa mimba ni ya kwangu, siko tayari kwa sasa kuoa, lakini nitahakikisha wewe na mtoto wako aliye tumboni mtaishi vizuri hadi pale ambapo utajifungua.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Nimekuelewa. Anakusapoti.
Na wengine hawasupport kabisa.
Sasa wewe hunisapoti, umeniambia mimba sio ya kwako, umeona nimepata mwenzangu, unaanza kurudi.
Mm. Mhm.
Haya sasa kashikwa na voice note, wanasemezana kimapenzi.
Mm. Mm.
Huyo mwanaume atakuwa na moyo huyu bwana Mikaeli? Naomba tumsikilize mume wa Tessa.
Ila Mikaeli ana
Naomba tuanze na mume wa Tessa ambaye ametuambia Aziza na Eliza
Mwanaume bwana ameumbwa na hichi wanaita kiitaje hichi?
kikolomeo.
Kikoromeo cha kuweza kustahamili mambo.
Kwa hiyo hapa anastahimili na ilo kolomeo. Saa nyingine kolomeo ni kama fashion. Wangapi wanaume wana makolomeo na ndio wanafiki wa Mbeya? Kolomeo liko kama fashion siku hizi. Mwanaume mtoto mdogo kavimba hapa, lakini friji bovu. Hiyo Mungu aliumba, maana yake mwanaume uwe na uvumilivu, uvumilie mambo.
Kompresa imekufa. Mm.
Lakini tunaona sasa hivi mtu ana kolomeo limechongoka hivi kama kaekwa sindano.
Jana kutana mrefu. Hamna kitu.
Mrefu na kolomeo alafu Mbeya.
Mabega yamepanda juu alafu koromeo yashuka chini.
Tumsikilize mume wa Tessa hapa anavyotuelezea jinsi ambavyo alimuoa mke wake, alimpenda akiwa na ile mimba, baada ya kumwambia bwana, mimi mwenzio baba mtoto, baba mwenye mimba kanikataa, kanikimbia.
Mm.
Ila mwanamke mwenye mimba, kwa watu wanaume wanaojua mwanamke mwenye mimba ni mwanamke wa kumpenda sana, mtanishukuru baadaye.
Ah.
Nimeelewa kama mke wangu sio mwaminifu, ana mahusiano na mwanaume mwingine ambaye pia no, ni kama mwaka mmoja. Alafu kuna kitu kikubwa sana ambacho ndo kinanichanganya, yani issue yenyewe iliyopo, mimi na mke wangu tuna mtoto mmoja, lakini kwa huyo huyo mtoto hapo ndo kuna changamoto. Kuna mwamba mmoja ambaye anachati na mke wangu sana mpaka wanatumiana ma voice note na nini. Na mke wangu anamuelekeza yule jamaa kuwa yule ndo mtoto wake, na yule jamaa anatamani ukweli ufahamike kuwa yule ni mtoto wake na sio mtoto wangu mimi. Mara kadhaa, unajua mimi sikuwa mtu ambaye nachunguza sana simu ya mke wangu, na nilikuwa sio mtu ambaye namfuatilia sana. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nasikia anazungumza na simu, lakini napotezea, na yeye hajafahamu chochote mpaka sasa. Kwa mimi nimejaribu kufuatilia kwa namna moja ama nyingine mpaka nikawa nimepata hizo voice note ambazo anamtumia yule mshikaji. Ni kile kipindi ambacho yani ndo naelekea kumuoa sasa, kwa sababu ujauzito ndo umechangia pia mimi kumuoa huyu mwanamke, unajua, kwa sababu aliniambia na ujauzito wangu, umeelewa? Hicho ndo kilinifanya nifanyaje, nimuoe kwa uharaka zaidi, lakini haikuwa ipo kwenye mipango yangu kwamba ndo nataka nimuoe kwa kile kipindi, ila kwa sababu ya ujauzito na mimi na sikutaka ateseke na ule ujauzito akiwa kwao na nini, kwa hiyo ikabidi nimuoe, unajua, tufunge ndoa na kila kitu. Kumbe ujauzito wenyewe ni wa huyu hapa boya.
Umeona baba wa watu mpaka anapata na makasiriko.
Tesa anajua mimba sio ya Michael, lakini kamjaza Michael kaingia kwenye mfumo alee mimba. Mtu analea mimba, unajifungua, anakuja kujua kile kiumbe si chake. Hivi mnadhani wanaofanyia ukatili waga wanaanzia karibu karibu?
Mm-mm.
Inaanzia mbali.
Mbali sana.
Mtu anakumbuka investment aliyofanya. Ndio maana tunaambiwa tuwe mabalozi wazuri. Tukiona viashiria vya ukatili tuweze kutoa taarifa.
Tutoe taarifa.
Sasa wanaomzunguka Tesa hawaujui ukweli wa Tesa, wamshauri bomu unaloliandaa baadaye litakuja kulipuka.
Na ndio maana Waswahili walienda mbali sana wakasema kwamba ukweli huwa ni mchungu lakini umweka mtu huru.
Ni dawa.
Wewe tafuta tu namna ya kumwambia kwamba bwana
Mimi nimetembea na wewe Mea, lakini naomba ujue Mea, mimba hii sio yako. Kama unanipenda na hii mimba, nipende hivyo hivyo, lakini mimba sio yako.
Nipende mimi ukipenda
Na endapo hivi unavyomlea mtoto, nitapenda wewe ndo uwe baba.
Wa mtoto wangu.
Unajua kabisa mtu anaitwa Elizabeth Yakobo, ila sasa hivi anaitwa Elizabeth Kachenje.
Oh, ni kama
Aliyemtunza yule ndo kapewa mtoto. Na familia nyingi wanafanya hivyo kwa sababu baba hajulikani.
wanafanya hivyo. Na huko tunarudi kule ambako Eliza umekuwa ukisema siku zote uvivu wa kufanya kazi.
Uvivu wa kufanya kazi, uvivu wa kutembeza mitumba na kulima.
Kama mwanamke, yes, kama mwanamke una uwezo mzuri wa kujitafutia kipato chako mwenyewe, huwezi kukubali kumsakizia mtoto, yes, kwa sababu tu ya kipato chake.
Kumsakizia mtu.
Maana ukiangalia kikubwa ambacho Tesa amekifanya kwa Michael ni kipato tu ambacho alichonacho Michael.
Mwingine atakwambia ndafanya saa biashara gani? Biashara zilivyo ngumu. Kwani wanaofanya unaambiwa kabisa na wataalamu, biashara inahitaji uvumilivu, subira, ubunifu.
Yes, subira, ubunifu.
Unafanya nini? Unabuni nini?
Hapo sasa.
Tumsikilize hapa.
Hizi voice note lakini zinasikitisha.
Tusikilize kwanza hizi voice note. Alafu huyu Thomas tumweke wa mwisho ambaye yeye ndo baba wa mtoto.
Hivi kina Thomas ndo kina Tom eh?
Thomas si ndo kaka Tom?
Ah.
Thomas ndo kaka Tom.
Sawa sawa.
Tusikilize kwanza hizi voice note za Tesa kwa mchepuko wake. Ila Tesa, pepo yako.
Ni ngumu sana.
Hawa ndo wale mvua zikinyesha jeneza linakuja juu, maji yanajaa chini ya kaburi.
Natamani hata umuone sasa hivi jinsi gani nilivyokuwa na furaha. Natamani hata ungekuwa hapa sasa hivi umuone mtoto wetu jinsi gani alivyokuwa mrembo. Nakupenda sana. Najua kabisa unaumia hivi unamuona mtoto anakuwa na baba mwingine na wewe pia upo. Mwenyewe pia naumia. Natamani hata siku moja mwanangu amjue baba yake halisi. Natamani sana, lakini ndio hivyo. Ila tafadhali naomba usifanye kitu chochote kibaya. Usiamue amuzi lolote baya, mwache mtoto wetu akue. Ila naomba siku moja tu mtoto wangu aje kujua ukweli huu. Inanichosha sana, inaniumiza, nachoka. Nasikia hatia kwenye moyo wangu, nisamehe sana, nakupenda.
Hizo ndo voice note.
Umesikia voice note?
Kweli Tesa hana akili. Tesa dishi halipo, ngedere kapita.
Na ndio maana hapa tunarudi
Eti nakupenda kweli, muone mtoto alivyofanana na wewe.
nini?
Unataka nini Tesa? Mwanaume wa kukutunza alishajitokeza. Kaka kalea mimba, mtoto amezaliwa.
Yo miezi 9, mtoto wa miezi 3. Umekubali hadi kumpa jina kwenye kadi ya clinic, lakini still bado una
Ndio hilo unasikia mwandishi wa habari kampiga vibao anayemuhoji. Ndio habari kama hizi. Unajua kuna vitu vinaweza vikakuboa.
sana sana sana.
Hebu ngoja tumsikie Thomas. Thomas anasemaje? Thomas, si unawakilisha wanaume wa aina gani? Hey.
Tupo kwenye mahusiano. Sasa mtoto namfahamu. Stacy aliniambia ni mwanangu toka kipindi ana ujauzito, aliniambia hali yangu ya kiuchumi ndio maana nikashindwa kumpata. Ndio aliniambia ni wa kwangu na ni wa kwangu na uhakika kutokana tu na hali yangu mimi, hali yangu ya kiuchumi ndio maana nikashindwa kumpata. Mimi siwezi kusema hivyo, siwezi kuongelea mpango wake, lakini nachojua kwa upande wangu ni kisa uchumi basi, over. Kipindi cha mwanzoni, kipindi tupo chuo ndo nimfahamu bwana, nasoma naye chuo, sema course tofauti, nikawa naye kwenye mahusiano. Kipindi tupo kwenye mahusiano aliniambia ana ujauzito. Kwa muda huo mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri. Kuna vitu vilitokea katikati kati yangu mimi na yeye, hatukuwa sawa kwa kipindi kama cha miezi 3 hivi kama sikosei. Ndo siku ambayo tumeseto ndo alikuwa amekuja kuniambia kwamba ana ujauzito, na muda huo alikuwa tayari na mshikaji.